Naam, tukisalia tu kwenye taarifa inayofungamana na mswada wa fedha wa mwaka 2024, LSK inapinga mswada wa fedha huku ikisema mapendekezo yake yatawafukuza wawekezaji wakubwa. Chama cha Wanasheria wa Kenya kimekuja na onyo kali kuhusu matokeo yanayoweza kutokea kutokana na mswada mpya wa fedha. Wanadai kuwa mabadiliko yaliyopendekezwa yanaweza kuwa na athari mbaya kwa mazingira ya uwekezaji nchini. Tuungane na mwandishi wetu Thomas Mauko.
Chama cha Wanasheria wa Kenya sasa kimejiunga na upande unaopinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 kwa kusema kuwa mabadiliko makubwa yaliyopendekezwa kwenye mswada huo yatakuwa na athari kubwa kwa wawekezaji wengine na yanaweza kuwafukuza wawekezaji wakubwa kutoka nchini. Aidha, LSK ilisisitiza umuhimu wa ushiriki wa umma, ikihimiza kamati kuzingatia maoni ya kila mwananchi.
On the issue of cost of living, the bill introduces various provisions that will increase the cost of living for many Kenyans, which the LSK finds problematic. The various proposals in the bill will make life more expensive for a significant portion of the population, adding financial strain to already burdened households. Additionally, the importance of public participation as enshrined under our constitution cannot be overemphasized. As the Parliamentary Committee continues collecting views from the public, we urge them to action.
Mswada huo unaleta masharti mbalimbali yatakayoongeza gharama ya maisha kwa Wakenya wengi, jambo ambalo LSK linapata kuwa na matatizo. Mapendekezo mbalimbali katika mswada huo yatafanya maisha kuwa ghali zaidi kwa sehemu kubwa ya wananchi na kuongeza mzigo wa kifedha kwa wananchi ambao tayari wamelemewa.
Consider those views. The whole purpose of using taxpayers' coffers should not be as a mere exercise of sitting and talking and wasting time, but they should actually take into consideration the views that have been made by the various parties.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, mimi ni Thomas Mauko.